Na sasa unaona sometimes huwa nikiandika message na hakikisha kwamba nakuelezea, I try to na kufafanulia ili uweze kuwa na nafasi ya kuweza kuelewa, dear listener. Ya ni ili uweze. Sasa hivi leo message ni moja tu hiyo kwamba let them ridicule you, laugh at you, hurt you and ignore you, but never let them stop you. Usiwache waweze kuweza kusimamisha wakati ambapo unafanya kitu. Wache wakuchekelee, wache wakae vikao vya kukusengenya, wache wakae vikao vya vyote vile ambao watafanya. Let them ridicule you, laugh at you, wache wakuchekelee, wache wakuumize, let them ignore you. Wanajua wakati mwingine zapata watu wanakuignore tu, wanakuangalia na macho zile za madharau, wanafanya vitu wanaona kwamba wewe hauna input unaweza waambia. Let them ignore you, but never let them stop you. Usiai waache waweze kusimamisha kwa vitu ambavyo unavifanya. Apov Dobey aliwahi kusema, na nikawa nasikiza sana napenda kusoma. That's why I'm a motivational speaker. Yeah. It's not that I'm a motivational speaker by accident. No, no, no. Sometimes you can look at the way I draft my messages. It is because there is something that God has given unto me. That ability, hakuna mtu mwingine anaweza nyakua. Hakuna. Yeah. Kila mtu ako very unique kwa vitu vyake ambavyo anaifanya. I'm a visionary leader. I'm a mentor. That's why you see I'm mentoring so many people using even this particular tool. Yeah, kupitia Radio Fortune Africa. I'm mentoring so many people and I know the sky is the limit. I'm heading somewhere. I'm living what God wanted me to do in this world, in this life. Naishi kila ambacho Mungu alitaka niweze kuishi. I'm a trainer. Yeah. I'm a trainer. I have mentored lives. Na bado, I'm a trainer. I'm an author. I'm a life coach. What I'm doing is life coaching. I'm a motivation and inspiration and communication specialist. As a communication specialist, I do those things. I am in class studying. I have already achieved a certificate in Bible and theology. I am heading to see if nipate hiyo diploma, nisonge, nipate hiyo degree, nisonge. Because I'm packaging myself to be a theologian ambayo Mungu alitaka nikue. As a communication specialist, nitatumia nafasi yangu kama mwanahabari na hekima ambayo Mungu ananipatia kwenye maandiko yake kumtangaza peupe kwenye majukwaa tofauti ambayo Bwana atanipatia. As a visionary leader, as a mentor, as a trainer, as an author, I'm writing books, I will be publishing them so that people na kazi yangu ambayo Mungu ananipatia kuiweka kwenye majukwaa inajidhihirisha kwamba kuna mahali ambapo huyu kijana Cantona Joseph anatoka na kuna mahali ambapo anaelekea. Ningali kwenye misingi ile pale chini. Na mimi najua natumia mfano wangu ili wewe pia uweze kuwa na nafasi ya kuweza kujielewa. Because hata wewe Mungu amekuita na makusudi. You are not in this life accidentally. You are in this life to fulfill the purpose that God has ordained in your life. Run your race. Maintain your lane. When people are ahead, don't see that you'll not be ahead. There are people who are frustrated instead of running their race. Kuna watu ambao wako frustrated because of wakimbia tu mbio yao, wanaanza kusimama na kuanza kuangalia, hey, yeah. Running the race of your life and finishing well. It's very, very important. Running the race of your life and finishing very well. I remember when we were preparing to see the 2025 and praying to God, as I looked back and said, I need to remember that I am running a special race. And it's a spiritual race.
In Acts 20, we find the Apostle Paul's words to the leaders of the church in Ephesus. But none of these things move me. Nor do I account my life dear to myself, so that I may finish my race with joy and the ministry which I received from the Lord Jesus. These were the things that really mattered to the great apostles. Dear listener, Paul used the analog of a runner in a race many times in his writings. Each of these instances reminds us of a different aspects of running the race of life. We are on the race. We must run to win. The book of Corinthians 9:24 says, don't you realize that in a race everyone runs, but only one person gets the prize? So run to win. Usikimbie tu vita usema kwamba unakimbia. Kimbia kushinda. You also must run in such a way that you will win. There is no point in running for second or third place. Go for the gold. Don't settle for mediocre as a follower of Jesus. Go for the gold. Go for the gold. Understand whoever that his point is not that only one Christian can succeed spiritually. Your opponents are not fellow Christians. I am not running the race of life to beat you or anyone else. Mimi sikimbii vita kuweza kumpiga mtu. Nakimbia vita ili nikampendeze Kristo. Kile alichotaka nikifanya hapa chini ya jua. Sikimbii vita kwa sababu nataka utajiri. Ninaweza enda kwenda kulima nyumbani na nipate pesa. Ninaweza fanya vitu vingine na nifanye kufaulu kwa sababu Mungu alikuwa anataka nikae pale. Lakini kwa sababu Mungu ameniita kwa sababu ya kuweza kuona kwamba watu wanakuja kwa Kristo, watu wanabadilisha, wanakuwa impacted, empowered and inspired. Our competitors are the world, the flesh and the devil. Shetani huyo ndio competitor wetu. Walio wanaoishi kwenye mwili, hao ndio tunawapinga. Watoke kuishi kwenye mwili waishi kiroho. Our competitors sio dunia ndio competitors wetu. Mimi sijaiona Mkristo yoyote ule kwamba anakuwa na wasiwasi wakati ambapo, yani mimi Mkristo yoyote ule ambaye ameokoka kabisa kwa imani na ameokoka kabisa kwa matendo, ameokoka kabisa to be amen, tunaenda mbinguni. Mimi hata akinunua ndege 20 hainiumizi akili, kwa sababu najua hizo ni baraka za Abrahamu zinateremka kama vile mafuta inateremka kwenye kichwa cha Haruni kikishuka polepole kwa ndevu zake zikiteremka chini. Wale imagine wakimwaga mafuta, ukienda kuoga unaweka maji kwa kichwa, lakini maji haikai kwa kichwa, unaona maji yako pale chini, yanatambaa pale chini. Maji yanatambaa pale chini, yanatambaa. Na uliweka kwa kichwa maji pale chini. Ndio imagine wakati ambapo Mungu anamuinua mtu, wale walio chini ndio wanapokea ile grace. Wakati ambapo Mungu amekuzungumzia wewe uliye juu, inateremka vile, ile grace inatambaa. Unakuwa na watoto wengi ambao umewazaa kiroho, kitaaluma. Unakuwa na watoto wengi ambao pale chini ambao umewalete kwenye kitaaluma, katika utumishi, kwenye maeneo tofauti. Alafu Mungu anakaa kutoka mbinguni, anaangalia, anamtukuza, anasema kuna mtu wangu, umenionea Ayubu, kwa sababu kuna mtu ambaye amemheshimisha. Galatians 5:7 says that you were running the race so well. Who has held you back from following the truth? Sometimes due to the poor choices in friends and companion, dear listener, we get off track. Sometimes you get off track when you have some friends. You get off track when you have some companion. You can get off track. They tend to drag you away from your commitment instead of encouraging you. At the very best, when you are on the list, they slow you down. At worst, they sidetrack. You can find these people. And the Bible talks about Philippians 3:12-16 reads, I don't mean to say that I have already achieved these things Nor that I have already reached perfection, but I press on to the possesses and perfection of which Christ first possessed me. No, dear brothers and sisters, I have not achieved it. Bado mimi sijafaulu. But I am focused on this thing, one thing, forgetting the past and looking forward to what lies ahead. Mimi siangalii historia, nianze kuangalia historia. Historia nilijifunza, siishi kwenye historia. I am a progressive person. Naangalia mbele kule ambako naelekea. Though Christ Jesus is calling us, let us who are spiritual mature agree on these things. If you disagree on some point, I believe God will make it plain to you. But we must hold on to the progress we have already made. Kuna vitu ambavyo tumevifanya vinakuwa ni ushuhuda. Angalia ulifanya aje 2024. Ulienda nje kwa mtaro kando? Ama ulikuwa kwenye track ukashinda gold? Mahusiano yako na watu inakaa namna gani? Have you pursued God? The moment you believed in Jesus Christ, this race began for you. Ulipomkubali Kristo. Wengine labda ni novice katika masuala ya Ukristo. Have you become a scholar? As a theologian, as a scholar? Where are you? Kuna watu ambao walianza vibaya, walianza vizuri wakamaliza vibaya kwenye maandiko. King Saul comes to mind. He would have been a good politician, tall, handsome, charismatic, a mighty hand, anointed by God to be the king. Prophesying with the professor, he had incredible potential. Everything was going Saul's way. Wewe umeona mtu mambo inamwendea vizuri. And if he had just obeyed God, he would have been great. But he disobeyed God repeatedly and allowed pride. And eventually paranoia. Hakuwa ni mtu wa mahasira tu. Yeah? Alikataa kumheshimu Mungu. Alikuwa jewa na kiburi. Yeah? Baadaye anajipata ni paranoia na akana wivu. Yeah? Na ikamumaliza. This led to a series of sins, causing God to reject him. Mungu akamkataa. The once great King Saul met a tragic end in the battlefield, having, in his own words, played the fool and erred exceedingly. As you read the book of 1 Samuel 26:21. In the end, he really, really had no one to blame but himself. He started his race well, but his finish was a disaster. I always pray to God that my finish as a journalist, as a communication specialist, it will be not as a disaster. It will be as great than even when I started this work many 20 something years ago. Can we think of the mighty Samson, supernatural, blessed with superhuman strength, and able to vanquish his enemies with relative ease? But like all people, Samson had a vulnerability. He was a he-man with a she weakness. Alikuwa na udhaifu wa wanawake. Alikuwa ni mwanaume ambaye ana udhaifu. A series of compromise, a series of compromises took place in his life, starting with marrying a non-believer and ending up with a prostitute that took him down. Alioa mtu ambaye si mwamini na akaenda baadaye akajipata anaishi na kahaba aliyemweka chini, hook, line and sinker. It culminated in one way trip to Delilah's barbershop. Jipata pale ananyolewa na Delila. Wewe enda kwa kinyozi ya wanawake wananyoa, waanze kukumasaji, utachanganyikiwa, akili itarudi kwa miguu. Eh? Wewe unaona wanaume wanapenda sana kwa kwenda kwa kinyozi, watu wanaume wanawake wananyoa, wanawanyoa, alafu wanawamasaji wakiwabembeleza. Na kwao kwa nyumba yake afanyiwi hizo vitu. Kwa nyumba yake wanamuita tu ma bills, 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 bills. Na unaona anapenda kunyoa kila wiki. Yeah? Na hapendi kinyozi kingine, ni hapo hapo. Biblical figures with a strong finish.
I could go on with the stories of men who did not finish the race of life well. But Paul wanted me to be in the company of those who finished their race with joy, joining the ranks of those who finished in God's winner's circle. Men like Caleb, whose incredible story is found in Joshua 14, or Daniel, who will not compromise even in the 80s. Hakujicompromise. Let's commit ourselves to finish what we have begun. Mimi ningependa kuona kwamba nilipoanza maisha ya wanahabari as a communication specialist wakati huo nikiwa mdogo, nianze wakati ambapo ninamaliza wanasema kwamba kuna media guru, kuna media mogul ambaye anaitwa Cantona Joseph. Kuna mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemtumia kwa miaka mingi ambaye anaitwa Apostle Cantona Joseph. Huyu ni mtu ambaye ame make impact kwa society, ame make impact kwa generation yake. Ni mtu ambaye tumemuona amesimamia neno na kufunza na kuweza kuona kwamba familia zinasimama. Alianzisha vitu ambavyo vinaishi kwenye maisha ya watu. Let's commit ourselves to finish what we have begun. Remembering this, the race of life is not a quick sprint, but a long distance run. Maisha ambayo tunaishi sio maisha ambayo tunakimbia tu. Mimi nilikuwa nakimbia mita 800 nikiwa shule ya msingi na upili. I was 800, nilikuwa nakimbia raundi mbili kwa kiwanja. Lakini najua marathonas. Nimejaribu kukimbia mita 10,000 kwa Standard Chartered Marathon Nairobi. Ninajua ugumu wa kukimbia. Si kukimbia nikawa nambari ya kwanza, lakini nilikimbia nikamaliza. Nikapatiwa medali ya kumaliza. Niko naye huwa kila wakati nikiangalia nakumbuka nilicomplete 10,000 kilometers. I know what it means kukimbia marathon. I know what it means kukimbia sprint because I'm an athlete. Kwa mchezaji mzuri wa mpira. I'm a good midfielder. Hapo Dubai aliwahi kusema waache wakudhihaki, wakucheke. Kwenye maisha utakapokuwa unakimbia utadhihakiwa, utachekwa, watakuumiza, watakupuuza, watakuangalia na hakuna kitu hapo, huyo anaweza kutuambia nini? Ya? Watakutenga. Ila usiwaruhusu wakuzuie usikimbie mita ambazo unafaa uweze kukimbia. Let them ridicule you, laugh at you, hurt you, ignore you, but never let them stop you. Never let them. Kuna ambao hawaamini katika maono yako leo hii. Naelekea kumaliza. Ndio maana nikakueleza nimeleta leo badala nivunje vunje, nimeamua tu kukupatia tu package mzima ya bao na chuma. That's why nimeanza na ninamaliza. Kuna watu ambao hawataamini kabisa katika maono yako completely. Wanaona kama vile una nia makuu kuliko uwezo wako. Watu wataangalia waseme, bwana, huyu jamaa anasema anataka kufungua makampuni. Watakuangalia vidole, miguu, watakuangalia hata vile umevaa. Watakupiga picha ya mawazo. Waambie bwana, acha bwana bangi mingi. Yeah. Wewe unachanganyikiwa aje mapema hivi? Watu tulishaamka unalala. Kuna wakati fulani nilikuwa naeleza mtu, nikamwambia rafiki yangu nilikuwa nafanya naye kazi maeneo ya Kitale. Wakati fulani kana naambia bwana, nitajenga nyumba, nakuja mtakuwa mnafinya gate, alafu inapiga kengele ndio wanakuja wafungulia gate. Akaniambia, ai, na hii mshahara wewe kujenga hiyo bwana, wewe umeanza kuota mapema. Kana kwamba wakati fulani na mawazo ya kuweza kufungua kampuni kubwa sana. Wewe aje hiyo vitu unakutumianga kunywa maziwa, kunywa maziwa, kunywa maziwa. Sasa mtu anakunywaje maziwa wakati Woi.
Hey. But I thank God nilikuwa na mama ambaye unarudi nyumbani na kuambia, my son, it is possible. Just say that, mwanange, kibeo kitamikada, uranarisa. Yeah. Tuko pamoja, nitakuombea. Wangepata nafasi ya kukushauri basi wangekuambia uachane kabisa na maono ulio nayo. Watu hawa kwa namna nyingine wanaona kama unachotaka kufanya hauna uwezo nacho. Na kuharibu sana ikuwe labda ni watu wako wa karibu. That's the worst thing. Kuna watu ambao wamekatishwa tamaa na wake zao. Kwani huwezi kuona ukafikiria kwamba wewe angalie kwa setup za familia. Kuna watu ambao wamekatishwa tamaa na wake zao, bana. We enda nunua tu socks huko anze kutembeza bana. We kuwa hoka, wacha kutudanganya danganya hapa ati sijui nini. Yeah. Kuna watu wamekatishwa tamaa na watu wao wa karibu. They have not believed in them. Mwota ndoto ndio yule anakuja. Hey, atasema atakuwa mkubwa. Tumuinamie. Ah, huyu tuchinje, huyu tuchinje. Ah, tuuze. Huyu tuuze. Na tuchukue nini yake hiyo, tukate kaondoo pale, tupake pake damu tupelekee baba yake. Kumbe wanasindikiza mtu kwenye hatima yake. Ah, huyu tunafuta kazi, huyu tunafukuza. Kwa lisi tukitokea, huyu tunamfukuza kazi. Kumbe wanapokufukuza kazi, wanakusaidia uingie kwenye hatima yako, ambapo tunakuwa na kampuni kubwa. Wewe unaanza kuwa mwajiri kwa unaajiri watu wengi. Lakini wakati ambapo walikuwa wanafukuza kazi, waliona kwamba wamekumaliza na microphone za kwao. Wamekumaliza, wewe ni one way nyumbani ushago. Na pia watakupigia simu kuuliza, wewe unaendeleaje? Niko hapa ushago. Kuna kadili kamepatikana, nirudi jiji. Kuna kadili kamepatikana, nirudi. Ona, basi tutakwambia. Ako ushago. Niwaambia huyu mtu hawezi toboa mjini. Huyu hawezi toboa mjini. Ako ushago saa hii anachungulia kwa mandizi. Yeah. Hey. Kuna ambao wanaona unafanya haraka. Namba 2. Wengi wao kwa sababu walitumia muda mrefu kupata matokeo fulani, ama wana mifano ya watu ambao walichukua muda mrefu. Watakuambia bwana, hii itachukua 40 years. Sasa wewe hesabu uko na miaka ngapi sasa? Ongeza kwa hiyo. Hey, nobe kuwakuba, nobe kuwachaba, utakuwa umepiga, utakuwa umechapa, ya? Unasubiria kitu 40 years ndio ikuje imachue. Hey, we tafuta tu hapo kazi ya hoteli ya kuosha vyombo. Tafuta kazi hoteli hapo, wewe oshe vyombo, wacha hiyo ndio ai, wewe hesabu gotome tena. Ah, nobe utakuwa umepiga. Wanaamini kuwa na wewe unatakiwa uchukue muda mrefu pia. Hawaamini kama unaweza kupata matokeo ndani ya muda mfupi kuliko walivyozoea. They don't believe in that. They will discourage you. They will tell you that it's not possible. Even when you are walking up, unakimbia, unajikaza, unakimbia, unaenda, unaenda, wanashangaa, huyu mtu anasumbuka aje, anaenda aje? Unakimbia vita vyako, haukimbii vita vya mtu mwingine. Uko kwa barabara yako unakimbia, haukimbii na watu wengine. Hata ukikosa haikuumizi. Unarudi unaambia Mungu asante, nimekimbia leo na nimezunguka uwanja vizuri. Let me tell you one thing. God rewards consistency. Mungu huwa ana reward consistency. Mimi nimefanyia kazi watu wengi sana, na wengi wananiweka kwa shift ya saa 9 asubuhi. Unatoka kwa nyumba saa 7, unakanyaga mguu. I cannot siwezi sahau ile lesson nilijifunza Bungoma. Lesson nilijifunza Bungoma. Unatoka kwa nyumba saa ngapi?
Saa 7:30 unaanza mguu. Unaenda kufungua station ya mtu saa 9. Umepita yani you've risked your life. Maisha yako kama umepeana maisha yako kwa watu ambao wakumalize tu. I remember one day pale kiwanja ndege nikikimbizwa na wakora. Niliwashinda mbio. Walianguka miereka mimi nikienda. Wanasema tunafukuza upepo. Nikagundua kuna kabarabara ambao unaweza pita upande mwingine ambapo huko kuna umbwa. Na nikajua kwamba umbwa wakibweka sana hawezi wakuuma. Walikuwa wanabweka, mimi nasimama kama miti na chuma yangu kwa mkono. Baadaye wanaona huyu mwenye hatingiki. Wanakunja mikia wale umbwa wanakunja mikia wakienda. For one good year. And I was moving out of house na kuambia God, I'm not going to work, I'm going to do ministry. Kwa sababu ilikuwa ni kipindi cha gospel. Kinaanza saa 9 asubuhi, very asubuhi saa 9. I'm not going to work, I'm going to do ministry because even they were not paying me. You want God to reward you. Be faithful in the little things. Be faithful in the little thing that you are doing. Unataka Mungu akuinue. Vitu ambavyo unavifanya vile kwa udogo, anaangalia. Anaangalia anasema mtoto wangu, that is me. Yeah. Huyo ndio mimi. Yeah. Anaangalia anasema huyo ndio mimi. Mungu anaangalia anasema huyo ndio mimi, huyo ni mtoto wangu. Anajivunia wewe. Kwa sababu watu watakucheka. Watu watakucheka. Wewe sio wa kwanza kuchekwa. Watu watakaa mbali na wewe waangalie, kunaenda aje? Yaani wanakalia nini kalio moja, wako ndani, wako ndani. Wanaangalia kunakaa aje? Watatoboa kweli? Yeah. The journey that it is impossible to complete, it is the one that you refuse to begin. Rafiki yangu mmoja yuko Marekani anaitwa Sammy Kosgei, mchungaji, anapenda sana kutumia msemo huo. Yeah. Penda sana kutumia huo msemo. Safari ambayo hautaweza maliza ni ambao umekataa tu kuanza. Mungu ana reward watu ambao wako na consistency. Yeah. Wewe unakaa hauna consistency alafu unatarajia Mungu akuweze kureward. Breakthrough inakuja wakati ambapo kuna consistency kwa vitu ambavyo unavifanya. I want to conclude by saying this. Number 3. Kuna ambao watafanya haya ili tu uache. Kwa sababu kwa kufanikiwa kwako unawa prove wrong. Kuna wengi ambao waliwaambia watu na walisema kwa kujiamini kuwa hautaweza. Wanapoona unaweza, unaanza kufanikiwa, watafanya kila njia ili usisogee, ili ionekane walichosema kilikuwa ni ukweli. Watalete ma blockages mbele. Yeah? Watalete vizuizi. Yeah? Watalete pingamizi. Siku moja nikawa nasikia watu walikuwa wanazungumza kwangu. Wasema sasa umefanya hivi. Walikuwa wamama wawili. Sasa umefanya hivi. Sasa hii ndio dozi itammaliza sasa. Hii ndio itamweka kabisa kabisa paka kimbia aende. Yeah, hii ndio itafanya aweke bag. Yeah, mimi nikasikia nikasema mimi mnanijua vizuri kweli. Yeah. I'm a fighter. Yeah. I'm not shaken. I'm a fighter. Ile roho niko naye ni ya simba. Wewe umeona mtu ambaye ana roho ya simba, alafu ameingia training vizuri. Do you think you can shake that person? You end up losing it, the battle. Utapoteza battle. Na baadaye utaanza kusema bwana, sasa ulikuwa unafanya nini? Utapoteza energy. Kwa vyovyote vile amua jambo moja bila kujali maneno yao ama matendo yao. Hautasimama bali utasonga mbele. You will just move forward.
Kwa hayo mengi ambayo nimezungumza, kwa sababu nimeunganisha bao, sikutaka kubreak ni break, nimeweke tu mara moja tu hapo, buffet tu. We, wakati utakuwa unapokea hii video, kama ni miaka 200 itakuja miaka 300, miaka 1000, mradi haijaifutwa kwenye mitandao, unasema kuna mwanaume alipita hii barabara na ninapendezwa naye sana. Kabla Yesu kurudi, there is a guy who passed this road. May God bless you all. Keep pushing. Usiaiwacha.